Tumepita maeneo ambayo hakuna ndoo, tumewasihi waendelee kuhakikisha kwamba wanaweka ndoo. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba corona haipigi hodi ndani ya mkoa wa Singida. Kampeni hii kumbuka ni ya nchi nzima, na tayari Mbeya na Dar es Salaam ndani ya kesho na kesho kutwa watakuwa wameanza kampeni hii, na imani yangu kwamba Watanzania wataendelea kupambana na kuungana na serikali kudhibiti ugonjwa huu. Singida kwa kweli mwamko ni mkubwa sana, na mamlaka za afya chini ya RMO na ofisi za DMO zimeendelea kutoa elimu kubwa sana kwa wananchi ya namna ya kupambana na kudhibiti ugonjwa huu. Changamoto ni za kawaida sana, na tumeongea na watendaji ndani ya maeneo husika. Kwa mfano soko hili la leo la Msufini ambao tulikuwepo, wameahidi wataifanyia kazi. Tumewakumbusha wananchi mambo makubwa mawili. Moja ni kwamba asilimia kubwa ya maisha yetu sisi wa Tanzania yanategemea hustling za kila siku za kutoka na kwenda kutafuta chakula na kwenda kutafuta kipato kwa ajili ya familia na matibabu. Ikitokea leo tumeambiwa kwamba hakuna kutoka nje, unakaa ndani, maisha yetu yatakuwa magumu sana. Janga litakuwa kubwa zaidi ya corona ilivyo. Lakini zaidi tumewaambia Watanzania, kama tunataka biashara zetu ziendelee kufanya kazi na ziendelee kuwepo, sharti tuchukue maamuzi magumu sana ya kuungana na serikali na kudhibiti ugonjwa huu usisambae na usipige hodi ndani ya mkoa wa Singida. Kwa sababu leo tukipata kesi ya kwanza, maana yake attention itakuwa ni kubwa, na badala ya kufanya biashara tutakuwa tunahangaika kukomaa na kupambana na ugonjwa huu badala ya kufanya biashara. Maisha yetu yatakuwa magumu sana. Lakini tumewasihi wafanya biashara pia, tumewaona watoto baadhi wakiomba kwamba watoto mahala pao ni serikali ikasitisha utoaji wa elimu kwa sasa kwenye kuanzia ngazi ya chekechea mpaka chuo kikuu. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanabaki salama, waache kuwaleta masokoni, wawaache nyumbani, na ndio maana serikali imesitisha masomo kwa sasa. Ni tumaini langu kwamba haya yote yanakwenda kuchukuliwa hatua na muda sio mrefu tutakuwa na matokeo makubwa na tutaona matokeo haya yakitoka ndani ya jamii. Nakushukuru sana, asante.
Majina ninaitwa Stella Mwagoa, ni mratibu wa programu hii inayoendelea ya mapambano dhidi ya corona. Na hii tumekuja eneo leo la soko la vitunguu, soko la Msufini hili. Lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kutoa elimu juu ya mapambano haya ya tatizo kubwa hili la corona. Ni kweli watu wamepata elimu, wanajua kwamba kuna corona na wanaogopa, lakini sasa zile tahadhari tulichokuja kugundua ni kwamba bado watu walikuwa hawana tahadhari. Kama tumepita kwenye maeneo mengi hapa na hata tumeweza kuonana na mwenyekiti wa soko, kitu alichokielezea ni kuelezea tu kwamba watu wameambiwa, lakini ndoo hazija. Katika habari ya kuona kwamba kutoa elimu kwanza kwa hawa jamii, kuwaeleza namna gani maambukizo ya virusi hivi vya corona vinavyoambukiza na umuhimu gani wa wao wenyewe kujiwekea ndoo na sabuni za kutakasa mikono. Na baada ya kutoa elimu hii imewasaidia sana. Yaani kila mahali tulipopita, kila mmoja anaona kumbe kitu alichokuwa anakifanya ilikuwa sio kumkomoa mwenyekiti au kiongozi mwingine yote ya serikali, bali ni katika kumsaidia yeye mwenyewe. Tunashukuru mwitiko umekuwa mzuri na unaona kama mama anavyoitika hapa. Yaani imerahisisha sana. Mama amepata elimu vizuri, imerahisisha sasa hivi anatamani kama ingekuwa wapi ndoo aiweke sasa hivi. Kwa sisi tunashukuru na tunashukuru uongozi wote tunaoshirikiana nao katika ngazi yote ya mkoa na wilaya. Lakini tunashukuru wadau pia tunaoendelea kushirikiana nao. Tunaendelea na hii ratiba angalau hata kwa mwezi mzima tuhakikishe hata mkoa wetu wa Singida wote tumeshaweza kupata elimu hii ya mambo ya corona. Ninashukuru sana na ninaamini kabisa kwa maelezo haya na kwa ajili ya elimu hii kila mmoja atakuwa amepata kuchukua tahadhari, na mwisho wa siku tunachokiamini kwa msaada wa Mungu basi corona hii itakuwa imemalizika kwa watu kuchukua tahadhari. Asante sana.
Ni mwenyekiti wa mkoa wa TIC. Naishukuru serikali kwanza kwa kutusapoti sisi kwenye hili swala zima la kutoa elimu ya corona. Leo tulikuwa kwenye soko la Msufini kutoa elimu hii ya dalili pamoja na namna ya kujikinga. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tumezipata wakati ambao tunatoa elimu kwa wananchi. Uelewa wa wananchi sio mkubwa sana, lakini kwa namna moja au nyingine wanajitahidi. Lakini pia changamoto nyingine tunakuta hata maeneo ambao wananchi wameweka ndoo, basi hizi ndoo tunaziona kwa kiasi kikubwa, wengine hawajaweka maji, wengine wameweka, lakini wananchi bado hawana mwamko wa kunawa. Kwa hiyo sisi sasa kama TIC tunashauri serikali itilie mkazo katika swala hili ya kutoa elimu katika vyombo vya habari na maeneo mengine.